Simba kule.
Nasibu, mdogo wako ametoka kuokota chupa bwana, blaza. Simba ametoka kuokota chupa bwana.
Target, target, target.
Rudi nyuma utaumia.
Target, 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 target. Yule kule mbele, mpisha kule, pita pembeni. Mbele, nenda mbele pale. Fumbwe. Pita hiyo. Lukao yuko wapi?
Wewe Nasibu wewe, sisi tupo kwa niomba zako ujue.
Nasibu, nimetoka kuokota chupa.
Hatutaki longo longo ujue, hatutaki longo longo.
Mondi.
Nimechelewa ndugu yangu.
Hapa nyuma kidogo,
Kasimu.
Tugeni 10,000 tukalete mfaiti.
Kasimu. Kasimu.
Una bando hapo mpaka unapumua. Wewe sogea hapo jamaa.
Mondi.
Wewe nini bwana? Tugee chakula hiyo.
Gata nauli bwana, tuondoke mbali.
Nini? Tuko tunapika ugali na dagaa mimi na mimi. Mimi vipi? Tuko tunapika ugali na dagaa yeye na mimi. Nataka nipe
Wewe bwana. Okay. Tuko bwana. Kama usijasema. Okay, tuko vizuri jamani?
Tuko vizuri bwana. Taratibu taratibu waandishi.
Sawa, tuko na Diamond Platnumz moja kwa moja kutokea Tandale ambapo leo ametoa sadaka kwa wakazi wa Tandale. Diamond Platnumz, tunafahamu kwamba sio mara ya kwanza wewe kufanya zoezi hili la utoaji wa sadaka kwa watu wako wa Tandale, lakini awamu hii imefanyika kwa ukubwa zaidi. Tumeona umefanya hapa, umefanya Kariakoo, umefanya Kigoma, lakini pia umefanya Kilungule. Kwa nini awamu hii imekuwa kwa ukubwa zaidi?
Unajua kadri siku zinazidi kwenda kwa namna napata baraka na mimi natoa hivyo hivyo. Kwa maana mwaka jana Tandale, lakini siku ya leo nimetoa Tandale, nimetoa Kariakoo, nimetoa Kilungule, nimetoa Morogoro,
Unanikata Unaziba kamera.
Jimbo la Kostali kule nimetoa pia Kigoma. Na inshallah Mwenyezi Mungu akinibariki, labda wakati mwingine Taratibu taratibu, siwezi kusema nina uwezo mkubwa, lakini jitahidi kadri uwezo wangu ninachokipata na kula na wenzangu.
Unaziba kamera, angalia. Angalia.
Okay. Tumeona leo umetoa Tandale. Labda tunatamani kufahamu kwa mwaka ambao unakuja kuna sehemu nyingine ambapo labda unaweza ukafanya kuongeza labda kama vile Madale na sehemu nyingine tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini Diamond ana mashabiki wengi zaidi.
Kama nilivyozungumza, nimesema kwamba mwanzoni nilivyoanza sikuanzia hapo. Nilianza tu Tandale, leo kidogo imeenda kule Kilungule, Mbagala, imeenda Kariakoo, imeenda Morogoro, imeenda Kigoma na hapa.
Bingo chini kidogo.
Najua na mashabiki wengi sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Lakini sasa kidogo kidogo nachokipata ndio navyo. Kwa namuomba Mwenyezi Mungu anijalie zaidi niweze kutoa zaidi. Kwa nikipata zaidi nitazidi kutoa zaidi. Labda mwingine.
Lakini Diamond, kwa siku hii ya leo basi ni changamoto gani kubwa ambayo umekumbana nayo katika kutoa sadaka hii kwa wakazi wa Tandale?
Kwenye kutoa lazima changamoto zitakuwepo.
Maiki chini chini.
Tushushe maiki chini jamani.
Yeah, hapo hapo.
Kutoa changamoto lazima zitakuwepo kwa sababu kibinadamu kila mmoja anatamani kupata haraka na mwingine anaamini labda pengine atachelewa kupata, lakini sisi tuliweka utaratibu ambao katika siku ambayo tumejitahidi kuwafikia wengi ni leo. Leo tumejitahidi kila mtu afikiwe, kila mtu hapa mtu mpaka wengine wakaanza kurudia. Ndio maana hata tumeondoka hujasikia malalamiko sana.
Sawa, lakini ulisema pia unatamani Idi inayokuja wewe tayari umeoa. Imekuwaje tena swala la ndoa?
Ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Kwa hiyo nikipangiwa pengine hata kabla hata hili jingine hajafika nitakuwa nishaoa inshallah.
Na post ulifuta pia. Na post ulifuta ilikuwaje tena?
La mwisho, la mwisho.
Hiyo posti ya ndoa hiyo. Hiyo posti ya ndoa
Ulifuta
Post ya ndoa kwa nini ulifuta?
uliifuta.
posti ya ndoa?
Nimefuta posti nyingi sana. Hata ukiangalia posti nyingine nimeposti nyimbo za wasanii, posti zangu zenyewe pia nimezifuta. Nimekuwa naacha penda sana kuacha picha za show.
Bamnila.
Zingine hapa. Labda niseme kitu kimoja cha mwisho tu.
Okay.
Kwa hiyo aseme cha mwisho.
Hapo si mko sawa?
Tuko sawa.
Unajua sisi ni binadamu na hatuwezi kuishi milele duniani. Kwa lazima kibinadamu tuiandae kesho yetu. Na tusiwe watu wa tusiendekeze sana kujikweza na kujiona kama sisi ni bora kuliko wengine duniani. Kuna leo na kuna kesho. So tunapopata wakati tujitahidi kutengeneza kesho yetu. Hata kama kwa wengine wataona bwana katengeneza kitu gani, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anahesabu. Hata ukitoa kidogo, sio lazima uone kikubwa. Hata hapo watu wawili watatu, Mwenyezi Mungu anakuona nia yako. So kwa vijana wenzangu, kwa wanamuziki wenzangu, tuwe tuna nia tu ya kidogo tunachokipata tuwape na wenzetu. Kuna leo na kesho. Hatuwezi kuishi muda mrefu, tutakufa tu, tupende tusipende. Sasa kwenye kufa lazima uache alama watu kukumbuka. Tusipende tu tukumbuke kwa miziki yetu, tukumbuke na mazuri yetu. Nashukuru sana.
Asanteni sana. Asanteni sana waandishi.